Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Hamjambo watu wazuri, mnaendeleaje? Za siku nyingi kidogo. Basi tunashukuru sana kwa kutukaribisha tena. Sisi ni familia ya Nguvu ya Mungu. Sema power of God Family Ministry. Ehe, mpigieni Bwana Yesu makofi. Sisi ni walokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru sana kwa kutukaribisha sana. Tunafurahi sana sana. Furaha yetu ni kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka tufanye, sawa eh? Na mara kadhaa ambazo tumewahi kufika mahali hapa, tuliwaeleza kwamba hatufanyi chochote kwa matakwa yetu wenyewe, isipokuwa Bwana Yesu ametutuma, sawa eh? Kwa sababu Mungu ni upendo na ninyi ni watoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Ehe, nyinyi watu wa Mungu, si watu yatima, ni watu wa Mungu, sawa eh? Kwa hiyo mna baba yenu aliye mbinguni ambaye anawajali, anawafikiria sana, anajishughulisha sana mambo yenu. Sawa watu wazuri? Ndio. Sasa jina langu mimi naitwa Neema, lakini nimekuja na wenzangu na nimekuja na babangu wa kiroho ambaye ni analea sasa hiyo familia ya Nguvu ya Mungu. Sawa, mtasahau jina hilo? Hamwezi kusahau. Hawa ni wenzangu tumekuja nao kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kutambulishana moja moja itakuchukua muda mrefu sana. Nimkaribishe tu babangu wa kiroho. Karibu sana dadi.
Asante. Watoto wa Yesu, how are you? Are you okay? Yes. You love God? No. You love God? Oh, I hear no. What is? Oh, this is the biggest problem. I see some people say no. Do you love God? Yes. That's the best answer. Clap your hands. Wote sisi ni watoto wa Mungu muumba mbingu na nchi. Sio hivyo? Ndio. Ndio maana alituumba wote kwa mfano wake. Sio hivyo? Wala hakuna aliye bora kuliko mwingine. Ndio. Ndio maana anasema enyi watoto pendaneni. Ndio. Sio hivyo? Ndio. Ninyi mna upendo hapa? Ndio. Maana kuna wengine anasema hapana. Okay, mimi ni rafiki yenu. Sawa, ni maono wa huduma hii ya familia ya Nguvu ya Mungu. Lakini kwa siku ya leo tukaona vyema tuweze kuwatembelea. Lakini pia kuna zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuwaletee. Kwa sababu mwanadamu yeyote hawezi kutenda tendo jema isipokuwa Mungu amtumia. Sio hivyo? Kwa sababu awezaye kutenda mema ni Mungu pekee. Kwa ukiona mwanadamu katenda jambo jema ujue ni Mungu kamtuma kwa jambo hilo. Kwa sababu mwenye mamlaka ya kutawala moyo mwanadamu ni nani? Mungu.
Amesema yeye ni Mungu wa wema na wa, si ndio hivyo? Wote ni wake, si ndio hivyo? Hey, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuweka familia hii ya Mwandaliwa mahali hapa, na sisi pia tunaweza kuja kufika kuwaona ndugu zetu na rafiki zetu. Kwa wengine sisi mara kwanza kuja hapa tulisema kwamba tulikuja kuunganisha urafiki, na urafiki unaendelea kwa kuwa Yesu kwetu ni rafiki. Kwa hiyo ningependa ile zawadi ambayo nimetumwa na Yesu niwaletee, sio mimi. Mimi nimetumwa tu, sio hivyo? Okay, tumpige makofi. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Furaha yangu. Mungu ni pendo. Haleluya.
Jehovah Jireh, the Lord will provide. You
Watoto tumpigie makofi Bwana Yesu. Watoto na walezi wa kituo hichi ambacho Mungu ameona kuwa nyinyi mnafaa kuweza kuwalea watoto wake. Ni nafasi kubwa sana ambayo Mungu amewapa. Tunafahamu kwamba sio kazi ndogo, lakini pia nasi pia mahali tulipokuwepo huwa tunawainua kwa kuwaombea. Tunafahamu kwamba hii kazi inahitaji moyo sana, maana kulea watoto kama hawa sio kazi ndogo. Lakini pia ningependa niweze kuahidi kwamba tutaendelea kuja zaidi na zaidi, lakini hii ndio zawadi ambayo Yesu ametutuma tuilete kwenu nyinyi hapo. Ni sabuni za kufulia za mche, sukari, sabuni za unga, ndoo za mafuta, maharage, unga ugali na mchele. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum.
Mko salama.
Mimi sina ya kuongea sana, ila nashukuru kwa sababu ya upendo mlionao, sababu si leo nahudumiwa sana kama mnavyosema, mnaelekezwa na Bwana, lakini mimi naona na upendo pia unachangia. Nimefurahi sana, naomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awatangulie katika shughuli zetu. Nimefurahi sana.
Amen.
Amen.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majina naitwa Mariamu Hamisi, nasoma form 2. Nasimama mbele yenu kwa niaba ya wenzangu. Nashukuru sana kwa msaada wenu mliotuletea. Karibuni sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Ashiru Misa, nasoma form 1 Bovu Secondary School. Nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu kwa ajili ya kuwashukuru kwa msaada wenu mliotuletea. Tunasema asanteni sana na karibuni sana anytime any day. Mungu awabariki sana kwa msaada wenu.
Naamini Mungu kafanya kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho.
Amina, amina, amina.
Yaani si kuingia tu hapa, Mungu kafanya kitu kikubwa kwa ulimwengu wa kiroho. Sababu hatuwezi kuja bila kibali chake yeye.
Ni kweli.
Kwa kuna kitu ambacho kimeachilia katika ulimwengu wa kiroho. Tuendelea kuja zaidi na zaidi. Amina. Sawa. Nashukuru sana. Tuenzetu. Tuenzetu.